Viongozi wa chama cha KNUT wameshikilia kuwa hawatalegeza kamba hadi matakwa yao yatimizwe. Aidha, baadhi ya watetezi wa walimu wamependekeza kwamba njia moja ya kuipa serikali pesa ni kupunguza idadi ya wawakilishi wa wadi ama kuwaondoa kabisa ili kupunguza mzigo wa mishahara kwa manufaa ya walimu. John Juma na taarifa hiyo.
Siku ya nne tangu muhula wa kwanza uanze, pia ni siku ya nne tangu mgomo wa walimu uanze. Hii ndiyo hali katika shule nyingi za umma nchini kote, wanafunzi wakijisomea bila walimu. Hadi sasa hakuna maafikiano kati ya serikali na vyama vya walimu. Leo saa chache baada ya kauli za tume ya TSC,
All teachers are reminded that they hold individual work agreements and the employer will deal with them as individual employees of the Commission.
chama cha KNUT kimepuuzilia mbali kauli hiyo kikisema hakitalegeza kamba abadan katan.
Tunamwambia mwajiri, mwenyekiti mpya aheshimu wadhifa wake, asije na vishindo, kwa sababu vishindo vya mashua haishtui bahari.
All these 9 instructions are null and void to the extent in which they have been presented. And we are urging our members to go on, move on, tuweke mafuta.
Na sasa maafisa wa chama cha KUPPET tawi la Embu wamependekeza serikali kupunguza idadi ya wawakilishi wa wadi ili kupata pesa kuwaongeza walimu mishahara.
We want to propose the government to make these county assemblies part-time so that they can be like, operate like board of governors of schools. When there are issues, they call those guys, they pay them allowances and let them go home.
Katika kaunti ya Kakamega, walimu wamemtaka mwenyekiti wa tume ya mishahara Sarah Serem kujiuzulu kwa kupotosha serikali kuhusu mishahara ya walimu. Wamemhimiza Rais Uhuru Kenyatta kuingilia kati kumaliza mgomo huo. Kauli sawa na hiyo ikitolewa Laikipia.
We have handed over all the schools in Laikipia to the Board of Management and to the school committees so that they can continue managing their schools.
Katibu wa KNUT tawi la Nyeri Mutahi Kahiga amesikitikia viwango duni vya mishahara ya walimu akisema takriban walimu 120,000 hupokea chini ya shilingi 20,000 kila mwezi.
We shall not be moved.
Vuta ni kuvute hizi na malumbano ya maneno yakiendelea, anayeumia zaidi ni mwanafunzi asiye na hatia hata chembe. Hivyo kusalia tu na matumaini kuwa suluhu ya haraka itapatikana. John Juma, KTN, Nairobi.